Baba. Usitake kuniambia tena ili ua nilipeleke kwa Layu. Baba, baba, baba. Hakuna kitu ninachokiogopa na sikipendi kama mbwa. Leo nipeleke ili ua kwa Layu kweli? Baba, mbwa siwapendi na naogopa. Chukua ua lako.
Sikiliza sasa nikwambie mwanangu. Yaani leo naenda kuua.
Ndio baba.
Naenda kwa mtoto mzuri mwenyewe.
Lakini unakumbuka juzi baba ulilambishwa vumbi? Sasa leo huko sijui utaenda kufanya nini huko. Nataka nione.
Leo naona nichelewesha. Sasa ngoja nikakamue pale. Alafu nipe dakika hizi. Napita na mtoto mzuri hapo.
Au sio? Haya bwana. Yangu macho. Mr. Love. Love Bite mwenyewe. Ah. Sti. Sti. Ha. Usiniambia mimi anaenda kuua leo. Hapa inaonekana leo kauliwa yeye. Kwa staili hii. Ah. Yaani kama hajalambishwa mchanga huyu, basi leo atakuwa amelambishwa ukoko. Ah, aisee. Ah, Hidaya yeye. Ah. Mtoto. Ah. Aisee.
Vipi?
Yaani kwa jinsi mlivyokuwa hivyo, hasa wewe na mwenzako Layu, mnanichanganya kweli kweli. Yaani kuanzia uweupe, muonekano, hapa mtaani hakuna anaweza kuwafikia nyinyi. Na leti kama wewe ungekuwa ndo mpenzi wangu au mtu wangu, aisee, kila siku ningekuwa nakwambia uje uchukue mkaa bure hata magunia. Lakini mnaonekana kabisa nyinyi hamtumiagi mkaa, nyinyi mnatumia gesi. Na mngekuwa mnatumia mkaa, sasa mshapauka. Hebu nihurumie basi na mimi.
Hivi umemwona Steve?
Alafu huyo mtu unamzungumzia leo nina siku ya tatu sijamuona. Na ndo kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Yuko wapi?
Itakuwa labda na shughuli zake tu binafsi. Ukimwona msalimie basi.
Sawa. Ah. Mwaka huu tutauza banda la mkaa. Ah. Huyu. Halo. Eh? Wapi wapi? Sawa, nakuja sasa hivi. Juma. Hebu niangalizie kidogo hapa, nakuja sasa hivi.
Huyo ndugu yako mbona anajishaua sana?
Ndugu yangu gani?
Yaani mzuri yeye, Zuchu yeye, saa ni mzuri lakini kwa maana anamtesa sana mkaka watu.
Layu huyo.
Kuna mwingine?
Yeye tabo leo unasemea mbali. Mimi yule bwana yake ni rafiki yangu hivi wa karibu. Lakini mambo anayomfanyia Layu aje anapenda. Alafu ile bahati anaichezea na atakuja kuijutia maisha yake yote. Huyu mkaka ana kasoro gani? Eh? Yaani yule anajiona mtaa mzima kaushika. Mimi shoga yangu wa hivi damu damu, lakini muda mwingine ananichosha. Aswa anavyomfanyia huyo bwana wake. Mkaka watu anahangaika, anateseka, ana raha. Yaani mpaka muda mwingine nahisi ingekuwa uwezo kama sio shoga yangu, yule bwana ingemchukua kwa nikampa pumziko la moyo wake.
Mimi kumchukua ndamchukua.
Yaani anachomfanyia kwa kweli mimi si riziki nacho hata kidogo. Ashukuru yule rafiki yangu. Lakini bwana ningemchukua nikampa pumziko. Maana anamnyanyasa, anajifanya ndo amesoma, anajifanya ndo kamaliza vyuo vyote vya duniani. Anajifanya yeye mama mzuri duniani hapa hakuna, sisi wote tunaonekana ndo hivyo.
Wewe hebu kwa subiri kwanza. Kasoma wapi akati darasa la saba ndo ameishia. Si alikutwa na mimba hapo, mimba ikawa kubwa, mwisho ikaharibika, ndo darasa la saba ndo akaishia, akakaa nyumbani na shule ya kuitaka. Pale hata kumtumia message hajui hata kuandika vizuri.
Mashauri. Babu we, analingia kwao hali kubwa, geti hilo mama, nyumba ya vioo.
Angemkubali huyo nani huyo Stewart, sijui naye ana jina gumu kama Dala Mzizi.
Kasoma yeye.
Angemkubali, angekuwa na chumba chake, ana vitu vyake ndani, anatoka kwake anaenda kwao kusalimia. Lakini ndio anajikuta
Yaani shoga yangu atakuja kujuta. Yule bwana kwa jinsi anavyomsujudia hatakuja kujuta na hatakuja kupata mwanaume mwingine. Anapendwa kama unajua Mungu analipa duniani eh? Analipa hapa hapa.
Hey. Huyo Stewart baba nimemkuta kaangukia kwenye mtaro.
Kwenye mtaro.
Kadumbukia kwenye mtaro.
Lini hiyo?
Yaani sasa hivi hata kutoka hajatoka. Maana kalewa hajiwezi.
Na yani
Si watu yani kwenye mtaro kadumbukia, amelewa au imekuwaje?
Yani wewe fanya ukamwangalie mwenyewe, maana yake hata nikikuhadisia hiyo yani hautonogewa. Ila ndugu yako anachokifanya sio vizuri. Atakuja kumtafuta yule, atakuja kumtaka, alafu ndo kaisha, yani ndo ile uchelewa chelewa unakuta mwana si wako. Ndo hayo tu.
Yaani sasa hivi ndio yupo kwa macho yake umemjalia au?
Yani yupo kwenye mtalo. Yupo kwenye mtalo kadumbukia mkaka watu, aibu ya kwake. Yani bahati nzuri tu alikaza mkanda, maana yake mambo yote ingekuwa hadharani.
Hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza nikabadilishie hiyo nguo, niende huko.
Ndio hapo.
Tutakutana baadaye basi.
Fikia hatua mpaka kunywa pombe. Tena unakunywa pombe chakali mpaka ujiwezi. Hivi unategemea kitatokea nini? Ebu acha. Acha kabisa hizo habari. Achana nazo, sizifikirie. Fanya mambo mengine yaende. Kwani lazima huyo tu? Kuwa makini ndugu yangu.
Tamba, kuna nini tena?
Bora hata ulivyokuja. Maana hapa ninavyokuambia, kule kazini kwangu sijamwacha mtu. Huyu ndugu yangu huyu anataka kujigeuza Sharukani wa India. Mwenzake Sharukani akinywa pombe anaangukia kwenye maua. Yeye anakunywa pombe anaangukia kwenye mitaro. Hivyo unategemea kitu gani kitatokea? Tena mwambie hii staili yake ya kunywa pombe hii, ipo siku atakuja atakunywa sumu, alafu sisi tutamkosa.
Sti. Kwa wewe mwenyewe hapo ndo unaona unapatia yani. Eh? Hivi unavyofikiria katika mawazo yako utampata Layu kwa staili hiyo? Eh? Hebu unapofanya kitu ufikirie na Layu yupoje. Na huyu ni msomi. Hivyo akukute ndo ameshaanguka kwenye mtaro watu wanakuokota. Hivi unafikiria atakuchukuliaje? Hmm? Usiwe hivyo bwana, unaniangusha kweli tena. Alafu pia unajizalilisha. Kwa hivyo lakini jamani eh? Yaani hapo ndo unazidi kujiharibia yani.
Nani yako? Ha? Nakuuliza nani yako?
Kausha basi bro.
Wewe sikiliza wewe, unaniambia mimi mke wangu afu unaniambia nikaushe? Eh? Unajikuta nani wewe?
Kausha basi.
Nikausha vipi kama unakaa na mke wangu mimi? Unamjua nani yangu mimi? Huyu ndo mke wangu mimi sasa. Na siku nyingine nikikutana naye nitakuzingua. Si umeelewa? Nitakuzingua kinoma yani.
Good luck.
Kausha wewe. Wewe ushakataza mara ngapi wewe? Eh? Mara ngapi nimekataza kuhusu wewe?
Mimi sijafanya hivyo.
Ah, toto tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani nitakuzingua wewe.
Matatizo tu. Yaani unanizalilisha mbele za watu. Ni mtu wa kumsema kila saa eh? Mimi kosa langu kitu gani? Unanizalilisha mbele za watu, mbele ya marafiki zangu eh? Kwani unanihisi kila siku unanihisi vibaya? Mimi kosa langu nini good luck eh? Hivyo una nini wewe eh? Nipo naomba nikuulize, unaona mimi ni malaya? Mimi ni malaya eh? Yaani unanichukua mimi ni malaya, sio unanichukua mimi ni mwanamke ambaye ninajiuza. Yaani mimi sikuelewi kabisa mwanaume una matatizo gani eh? Mimi ni malaya. Hii ndio shida kukaa na wanaume ambao hawajasoma, wanaume ambao hawaeleweki.
Unasemaje?
Eh.
Na siku nyingine sasa nitakukuta na mwanaume yoyote yule. Mama zangu, mama zangu. Na utanijua mimi ni nani. Nipishe mimi.
Nimechoka, nimechoka.
Oh.
Mambo.
Poa. Karibu.
Kwa hiyo Hidaya, umenitanisha na mambo yangu ya maana ambayo nilikuwa nayafanya ya kuniingizia hela. Unakuja kunikutanisha na huyu Taira hapa.
Rayu,
Usiniambie Rayu, Hidaya, na kuheshimu ni heshimu ili tuwe tunaheshimiana. Lakini katika hii stage unayofikia tutagombana. Tutagombana na ukiendelea tena nitakuchukia maisha yako yote. Alafu wewe Taira, usiyejielewa, usiyejitambua, usiyejua kukataliwa, ukome, ushike adabu zako. Huendani na mimi, mimi sio hadhi yako.